Dhamana katika mamlaka ya serikali za mitaa tumeamua kufanya mambo tofauti na mazoea. Na kipindi hichi watu wanaona pale Morogoro, wanaona kama pale Dodoma ambayo stendi kubwa, na siku moja nimesema kwamba stendi ile ni sawa sana International Airport katika baadhi ya nchi zingine. Lakini sasa hivi tunajenga stendi nyingine hapa Mbezi Luis ambayo tunatumia karibuni shilingi bilioni 50.9. Lakini kazi ile tunajenga stendi takriban 24 ndani ya Tanzania, ambayo ni jambo la mfano halijawahi kutokea. Maeneo hayo unaona kwamba ukienda leo Moshi tuna kazi kubwa tunafanya. Lakini sio maeneo haya ya karibuni tu, hata ukienda kule Sumbawanga tumejenga stendi nzuri na tunamalizia sasa hivi. Lakini ukienda Mpanda pale unakuta stendi ya Mizengo Pinda, ukienda Ilemela unakuta na stendi, ukienda Tanga unakuta mpaka na Nyumbu tunajenga stendi. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambapo mimi Mheshimiwa Rais katika nafasi yangu kama waziri wa TAMISEMI amenipa dhamana kama kijana wake kufanya mapinduzi makubwa, na niseme kwamba Watanzania tuna kila sababu ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu mambo haya hayajawahi kutokea kipindi kingine chochote isipokuwa kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Na sisi TAMISEMI ndio kama wizara ya wananchi, jukumu letu kubwa ni kwamba kuona wananchi wanapata huduma nzuri, hasa ujenzi wa stendi zetu za kisasa, ili mradi wananchi waone kwamba jinsi gani wanaweza kufanya biashara, jinsi gani wanaweza kusafiri kwa usalama zaidi, jinsi gani mazingira yanakuwa ni rafiki zaidi. Sio tulikuwa tunaona mambo haya katika nchi za wenzetu, isipokuwa hata sisi wa Tanzania tumeyafanya hivi sasa.
Hapo hapo kwenye wizara ya wananchi TAMISEMI, kama ambavyo umejinasibu hapo, ndio mitafsiri yote hayo. Ni kwa kiasi gani fedha za wananchi labda zimetumika kama gharama ya miradi hiyo?
Hii miradi hii tumetumia fedha nyingi kidogo, na niwaomba niwaambie Watanzania, hii ni package moja na ujenzi wa barabara katika miji yetu. Tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 2.1. Maanake ukija kuzungumza package yote, tunazungumza mambo ya stendi, tunazungumza masoko ya kisasa. Maana hapa tunazungumza stendi, hatujazungumza soko ya kisasa. Kwa mfano pale Dodoma jirani tutakuta soko la kisasa. Morogoro utakuta soko la kisasa, ukienda Njombe soko la kisasa, ukienda Mtwara Mikindani soko. Kwa hiyo tumefanya kazi hii kwa ubora. Kwa hiyo mradi huu, swala zima la barabara, swala zima la madampo, swala zima la stendi, tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 2.1 ambayo ni kazi kubwa sana inafanyika, trilioni 2.1. Ni kazi kubwa inafanyika ndani ya Tanzania yetu.
Tukibaki hapo hapo kwenye vituo vikuu vya mabasi ya stendi za mabasi hizo, bila shaka tutakwenda sasa hadi kwenye wilaya mbalimbali, pamoja na kuwa zipo baadhi zimefanyika hivyo, maana tumegusa zile sehemu za mikoa.
No, kazi yetu tunafanya sehemu mbalimbali. Ndio kama nilivyosema kwamba sasa hivi tunajenga stendi karibuni 24. Na nimesema jumla package ya mradi huu ni shilingi trilioni 2.1. Maana yake tunazungumza zaidi ya shilingi bilioni 600 tumezingiza hapa Dar es Salaam. Tunazungumza karibuni shilingi bilioni 840 tumepeleka katika ile miji minane mikakati. Akili zaidi tunazungumza takriban shilingi bilioni 600 tumepeleka katika manispaa na halmashauri mbalimbali, ujenzi wa barabara, mifereji na maeneo mengine. Sasa tumetenga maeneo yetu kwamba tuna miji minane ambayo tunazungumza Dodoma, Dar es Salaam, Dodoma, tunazungumza Tanga, Arusha, Mbeya, Mtwara, Mikindani, Ujiji pamoja na Ilemela. Lakini tunazungumza manispaa zote na halmashauri za miji ambayo takriban 18. Kwa hiyo maeneo hayo yote tumenani, lakini tuna program sasa katika package 2 ambayo tunaita mradi wa tactic package 2 ambayo huo tunatarajia inshallah Mungu akijalia kuanzia mwakani kazi kubwa nafanya. Kipindi hichi cha Dr. John Magufuli miaka mitano itapokamilika, ambao mradi huo tunaenda katika package ya miji takriban 45 ndani ya Tanzania. Watanzania watashuhudia mambo ambayo ndani ya macho yao hawajawahi kuyaona. Lakini ndio nimesema hii ni TAMISEMI ya wananchi, inafanya na kutenda. Sisi Wazaramo kuna lugha moja inasema zilongwa mbali zitendwa mbali. Siku hizi zilongwa zitendwa, ambayo tumeamua kwamba wizara hii sasa iwe tofauti kwa ajili ya mustakabali wa wananchi. Ndio maana tumesema ni TAMISEMI ya wananchi.
Sawa sawa. Waziri, sehemu za stendi hizo ama vituo vya mabasi vimezungukwa na wafanyabiashara hususan wale wadogo kabisa. Ni kwa namna gani mmewagusa hao?
Kwanza stendi zetu tumefanya, kuna stendi tunavyojenga tuna vituo zile chambers za kukatia tiketi hilo moja. Lakini stendi hizi zina sehemu za wafanyia biashara wa aina mbalimbali. Kwa mfano, watu wanataka kuanzisha mini shopping mall, ziko ndani ya stendi hizi. Lakini tuna sehemu ya maduka mbalimbali ya kuuza nguo na vitu vingine. Lakini tuna sehemu tumetenga maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo. Kwa mfano, ukienda nani pa Dodoma utakuta karibuni kuna vibanda kadhaa vya biashara wadogo.
Wale wadogo
Lakini tumeweka package ya watu mama ntilie, kwa sababu kuna sehemu zingine, kuna sehemu mtu anaweza kaingia akapata chakula watu wa class fulani, lakini mtu mwingine anataka chakula aende akapate kwa mama ntilie. Zote tumeconsider jambo hilo. Tumefanya utaratibu mpana zaidi kuhakikisha kwamba Watanzania wote, kwa sababu ajenda ya Dr. John Magufuli ni kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki katika uchumi. Kwa hiyo ujenzi wa miundombinu ambayo tunatumia fedha nyingi, tunahakikisha kwamba kila aina ya kundi tuweze kuliingiza katika maeneo haya.
Katika maeneo hayo ili biashara ziweze kuendelea zaidi.
Yes.
Lakini mazoea saa nyingine huleta tabia huleta hiyo mazoea mara kwa mara. Wapo ambao baadhi wanaona kama ni marekebisho haya ama vituo hivi vimejengwa sehemu tofauti na zile za awali, yani imebadilisha maeneo.
Kuwa umbali kutoka sehemu moja tulipozoea zamani, mmezingatia nini hasa kwenda kubadilisha maeneo ya stendi hizo?
Jambo la msingi kwanza, stendi yote tumejenga kutokana na hasa kwanza kuishirikisha jamii. Kwa mfano ukiangalia stendi ya zamani ya Dodoma, chukulia mfano Dodoma ya zamani ikawa stendi pale Jamatini pale katikati ya mji. Kwa nature ya stendi unataka tuijenge, maana uwezo ukajenga pale stendi. Kwa hiyo angalia eneo sasa hivi stendi ya Dodoma ilivyochukulia. Kwa hiyo hili tumeangalia na expansion ya miji. Kwa mfano ukiangalia stendi tunajenga pale Songea. Stendi ya Songea tumeingia pale, mwanzo ilikuwa ni malalamiko kwa stendi kwa mji, lakini sasa hivi mji wa Songea unavyopanuka inaonekana kama ndio mahitaji halisi. Kwa hiyo tumezingatia hasa mahitaji ya mji na utanukaji wa mji, lakini jinsi gani eneo hilo litakuwa na eneo lingine pacha la kusafirisha watu.
Mwongozo wa mabasi kuingia na kutoka, pengine labda kuna mabasi mengine haingii mengine stendi hizo mpya.
No, katika maeneo yote haya tumeelekeza, mfano stendi kuu mabasi yote yaweze kuingia, kwa sababu tunategemea kwamba abiria anaposafiri, kwa mfano anatoka Dar es Salaam anaenda Mwanza, akifika Dodoma tunajua kuna abiria wengine watakuwa wanashuka au wengine watataka kupanda, lazima waingie stendi. Na hili maana yake nini? Huwezi ukasimamisha barabara nani basi lako ukasema nasitaki kuingia stendi, nataka kusimamisha barabarani. Tuna consider vile swala zima la ajali. Kwa hiyo jambo la msingi, unapofika eneo ambalo serikali imetenga, lazima basi liweze kuingia kwa ajili ya kufuata utaratibu.
Ni lazima uingie hapo. Bila shaka tutaleta picha nyingine nzuri kwa Afrika zaidi kwa vituo hivi vilivyopo. Vipi?
Of course ni sio jambo la mfano, na naomba niwaambie kwamba kuna watu wengine wana tabia kwamba kusema jambo hili limetokea wapi. Sisi tunataka Tanzania tuwe wa kwanza. Kuna wengine waseme jambo hili limetokea Tanzania, waje kuiga kutoka Tanzania.
Shukrani sana Waziri Jafo, nikutakia usiku mwema na asante sana.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Asante sana.
Na mtupate.